Bwana wa muziki kutoka hapa 255 of course unazidi kuonekana, unazidi kukua kwa kasi zaidi, na hii ni kutokana na uwepo wa wasanii tofauti tofauti ambao wamekuwa wakiweka ubunifu, lakini pia talenti zao zimekuwa zikijieleza sana na zikionyesha level ya hali ya juu sana katika kuweza kucreate muziki wao, lakini pia performance mbalimbali ambazo wanazifanya na kila kitu ambacho wanakuwa wanakifanya katika industry ya music. So leo bwana, kuna moja kati ya issue kubwa ambayo imeweza ku happen na hii ni direct ikiwa inamhusu celebrity huyu ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, moja kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa sana katika industry ya music, lakini pia amezidi ku elevate kila siku na kiwango chake bwana cha kimuziki amekuwa akideliver katika level ya hali ya juu sana kila siku, na tumekuwa tukiona ubabe wake ule ambao amekuwa akiuonesha kwa asilimia kubwa sana. So kuna moja kati ya issue ambayo imeweza ku happen na hii ndiyo ambayo imeweza kufanya issue hii kuweza kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa, na of course tunamzungumzia Diamond Platnumz ambaye of course hivi karibuni amezidi kuwa moto zaidi baada ya machupa yake makali, kwa mfano chupa la Komasava, chupa la Shu kuweza kuchukua nafasi kubwa sana kwenye naweza nikasema ulimwengu wa kimuziki duniani kote, na watu kuweza kuamini kwamba kuna muziki mzuri ambao unatengenezwa kutokea hapa 255 kwa sababu tumeweza kuona ngoma limeweza ku blow up sana kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana na kuweza kuonesha ule ubabe wa kwamba muziki bwana wa kutoka hapa 255 unazidi kupata nguvu kubwa sana na kuweza kuwafikia watu wengi sana kila siku. So kuna jambo zito ambalo limekuja kuibuka na hili of course limeweza kuacha midomo wazi idadi kubwa ya watu, na wengi wameweza kushangazwa kwelikweli, na wengi pia hawaamini hichi ambacho kimeweza kutokea baada ya yeye bwana kuweza kutoa kipande cha South Africa pale, na of course alikuwa ameenda South Africa eneo ambalo ni Cape Town kwa ajili ya show kubwa ambayo inafanyika pale ambayo inaitwa Earthshot Prize Awards, ambako hapo bwana zilikuwa zinatolewa awards mbalimbali na Diamond Platnumz akawa ni mmoja kati ya watu ambao wako pale kwa ajili ya kutoa burudani, kuperform na vitu kama hivyo. So kitu ambacho ameweza kukifanya kimeweza kustaajabisha idadi kubwa watu, as you know kwamba Diamond Platnumz tunamuitaga ni stage killer, yani akiwepo kwenye stage basi huwa anaikill kwa asilimia kubwa sana, huwa anaonyesha ile level yake ya mwisho kabisa na kuwapa watu kile kitu ambacho anakuwa anakitaka na vitu kama hivyo. So amedeliver performance ya hali ya juu sana, kitu ambacho of course kimezidi kuwavutia idadi kubwa ya watu kuweza kutaka kupata huduma yake tena, naweza nikasema kuanzia alipoweza kwenda kwenye MTV EMA Awards, lakini pia amekuja ameingia kwenye Grammy Awards, lakini pia ameingia kwenye Trace Awards na right now tunamuona ameenda kuingia kwenye performance hii ya Earthshot Prize Awards. Hizo zote zinakuonyesha kwamba uhitaji wake au demand yake imezidi kuwa kubwa sana, na hii ni kutokana na namna ambavyo amekuwa akifanya, yani kwamba kwenye performance anaua sana, lakini pia muziki wake pia ana create katika namna fulani ambayo imekuwa ikiutofauti, akiangalia mahitaji ya watu wa ndani na watu wa nje, nikimaanisha soko la ndani na soko la nje. So hii kitu inazidi kuongeza thamani ya muziki wake ndani ya miaka hii ambayo amekuwepo kwenye game kuanzia 2009 mpaka hivi sasa 2024 akiwa ametimiza miaka 15 katika industry ya music. So hiyo yote inazidi kumfanya pia awe ni mtu wa tofauti, awe ni moja kati ya maartist ambao wanazidi kuendelea kupeperusha bendera ya hapa 255 katika level za hali ya juu sana, haswa kwenye industry ya kimuziki. So hii imekuwa ni moja kati ya chachu kubwa sana ambayo of course inazidi kufanya industry kuzidi kukua kwa kasi, lakini pia kufika kwenye level ambazo ni za hali ya juu sana na kuleta impact ambayo ni kubwa kwa asilimia kubwa sana, na wengi pia wamezidi kubaki midomo wazi kwa asilimia kubwa kutokana kwamba wanastaajabu vitu ambavyo vinazidi kufanywa na Diamond Platnumz mpaka hivi sasa. So kuna kingine ambacho kimeweza ku happen na hichi kimemfanya mpaka Zuchu kuweza kubaki mdomo wazi mpaka hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So Zuchu bwana, kukuwa alishamtem kwamba Diamond Platnumz ni mentor wake, yani mtu ambaye anamdirect kwenye kitu gani aweze kufanya, muziki gani aweze kuproduce, lakini pia ubunifu gani aweze kuongeza kwenye stage aweze kufanya kitu gani, lakini pia kumpatia connections ambazo ni zito ili aweze kupiga collabo na ma international artists ili angalau basi ngoma zake pia na ziweze kupenetrate internationally na vitu kama hivyo.
Wakati anaendelea kusubiria muda wake na vitu kama hizo. So hii yote bwana inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo ana nafasi kubwa sana kwenye maisha ya masuperstar wengi sana au macelebrity wengi sana kwa kuweza kuwa coach na kuweza kuwatengenezea, naweza nikasema, mazingira bora zaidi ya wao pia kuweza kufanikiwa kimuziki, kwa sababu njia nzuri ni kwamba muwe wengi ambao mnapeperusha bendera moja ili iweze kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya muziki kufika mbali zaidi kuliko awepo mtu mmoja ambaye ndiye ambaye anakuwa anapeperusha bendera moja. So it means anakuwa na face changamoto nyingi, na of course changamoto ambazo anakuwa anaziface sometimes inaweza kufanya pia asiweze kufika katika ile goal ambayo alikuwa anaitaka au anaitarget, kutokana na challenge anazokutana nazo zinakuwa ni kubwa zaidi. So in case kama bado hujafanikiwa subscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.